للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake baada ya ibada, baada salati alfajri, darsa muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa leo tumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam na muongozo wake katika kuenda msikitini na kutoka msikitini, na mambo ambayo ni uzuri yafanyike zamani mtu anapokuwa msikitini, na mambo ambayo si vizuri yafanyike zamani mtu anapokuwa msikitini. Haya ndiyo mambo ambayo biidhnihi tabaraka wa taala kwa leo tutayazungumza katika sehemu ya adhkar za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tumetangulia kuzungumza jana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akitoka nyumbani alikuwa akisema nini. Wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiamka alikuwa akisema nini. Mtume akivaa nguo alikuwa akisema nini. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akiwa ametoka nyumbani yuenda msikitini, hasa kulikuwa kuna dua Mtume alikuwa akizileta. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abdullahi ibn Abbas asema siku moja alilala kwa khalati yake Maimuna. Maimuna ni mmoja katika wakeze Mtume, Maimuna bintul Harith ni mmoja katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Ibn Abbas ambaye huyu ni khalati yake, khalati yake maana yake ndugu yake mamake. Kwa hivyo Ibn Abbas ilikuwa kwenda kwa mama Maimuna, yuenda nyumbani kwao, yuenda kwa mamake. Siku moja alilala kule kwa khalati yake Maimuna, na ikaswadifu siku aliyolala kule Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye pia amelala nyumbani kwa mama Maimuna. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu asema akaswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam tahajjudi. Hadithi ni ndefu, lakini kwa ufupi asema nikamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama usiku yuwaswali, na mimi nikaenda nikatawadhi, nikaenda nikasimama nyuma ya Mtume, lakini upande wa kushoto. Asema Mtume akanishika mkono akanileta, nikasimama nyuma ya Mtume upande wa kuliani.
Tukaswali mpaka tukamaliza. Kisha asema Mtume akatoka yuenda msikitini. Msikitini asema nilimsikia Mtume akisema maneno haya baada ya adhani, adhana ya pili. Nilimsikia Mtume wakati ametoka, tuko njiani yuwatembea, alikuwa akiomba haya maneno akisema, Allahumma ij'al fi qabri nura wa fi lisani nura waj'al fi sam'i nura waj'al fi basari nura waj'al min khalfi nura wa min amami nura waj'al min fawqi nura wa min tahti nura Allahumma a'tini nura. Ewe Mola, jaalia ndani ya kaburi yangu kuwe na mwangaza, ulimi wangu nikizungumza kuwe na mwangaza, masikio yangu yawe na mwangaza, macho yangu yawe na mwangaza, nyuma yangu kuwe na mwangaza, mbele yangu kuwe na mwangaza, juu yangu kuwe na mwangaza, chini yangu kuwe na mwangaza. Wa a'tini nuran, ya Rabbi, na mimi nipe nur. Hii ndio dua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimpa nur, Mwenyezi Mungu alimjalia Mtume akawa ni nur. Na ndio hata ukisoma Qur'ani Mwenyezi Mungu alisema laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Wanazuoni wakasema laqad ja'akum minallahi nurun, nuru inayokusudiwa hapa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa kitabu mubin ni Al-Qur'anul Karim. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapotoka kuelekea msikitini alikuwa akisoma dua hii kama alivyoipokea Sayyiduna Abdullahi ibn Abbas. Katika hadithi nyingine ya Sayyiduna Bilal, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akitoka alfajiri wakati waja msikitini kuswali, njiani alikuwa akisema maneno haya akisema, bismillah amantu billah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah Allahumma bihaqqi sailina alayka wa bihaqqi makhraji hadha fa inni lam akhruj asharan wala bataran wala riyaan wala sum'atan kharajtu ibtigha'a mardatika wattiqa'a sakhatika Allahumma in Allah as'aluka Allahumma an tu'idhani minan nar wa tudkhilani aljanna. Hii ni hadithi ya Sayyiduna Bilal. Mtume akitoka nyumbani alikuwa akisema haya maneno: kwa jina la Mwenyezi Mungu nimemwamini Mwenyezi Mungu, namtegemea Mwenyezi Mungu, la haula wala quwwata illa billah. Ya Rabbi, nakuomba kwa haki ya wenye kutembea na kwa haki ya mimi nilivyotoka. Mimi sikutoka nyumbani kwangu naenda msikitini kwa ajili ya kibri, wala kwa ajili ya kumuudhi mtu, wala kwa ajili ya kujionyesha. Nimetoka natafuta radhi zako, najikinga na hasira zako, na kuomba ya Rabbi nikinge nisiingie motoni, na nakuomba ya Rabbi unijalie niingie peponi. Hii ndio dua ya Mtume Muhammad akitoka alfajiri wakati yuaja msikitini kuswali. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni huu. Imma mtu ashike hadithi ya Ibn Abbas, Allahumma ij'al fi qabri nuran wa fi lisani nuran wa fi sam'i nuran wa fi basari nuran, mpaka mwisho Allahumma a'tini nuran, au mtu ashike mwongozo huu wa Sayyiduna Bilal. Mtume alisema bismillahi amantu billahi tawakkaltu ala Allahi la hawla wala quwwata illa billah Allahumma bihaqqi sa'ilina alayka, mpaka mwisho. Mtume akimwambia Mwenyezi Mungu as'aluka an tu'idhani minan nar wa tudkhilani aljanna. Mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa yuingia msikitini. Mtume akiingia msikitini, kwanza alikuwa akitanguliza mguu wa kulia, na wakati Mtume alayhi salamu yuingia alikuwa akisema hivi, akisema a'udhu billahi alazim wa biwajhihi alkarim wa sultanihi alqadim min ash-shaytani rrajim alhamdulillah Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammad Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. Haya ndio maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiyasema wakati waingia msikitini.
Akitanguliza mguu wa kulia alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu maneno haya: ewe Mola, nisamehe madhambi yangu, waftah li abwaba rahmatika, na unifungulie milango ya rehma yako. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwatoka, dua ya Mtume kuingia msikitini na kutoka zimefanana, tofauti ni mahali pamoja tu. Mwisho wa dua wakati Mtume waingia alikuwa akisema Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatika. Wakati Mtume akitoka baada ya kusema yale maneno yote, kisha husema Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba fadlika. Kuingia waftah li abwaba rahmatika, kutoka waftah li abwaba fadlika. Mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kuingia. Katika hadithi nyingine iliyopokewa na Sayyiduna Abdullah ibn Amr ibn al-As, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mtu akishakuingia msikitini, wakati yuingia akisoma hii dua, akisoma a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytani ar-rajim. Akifika hapa min ash-shaytani ar-rajim, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, shaitani huambia wenzake, laqad hufidha minni sa'ira al-yawm, huyu bwana mchana mzima huu ashajihifadhi kwa Mwenyezi Mungu, siwezi kumfanyia baya sampuli yoyote. Mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuingia msikitini. Katika riwaya nyingine ya Abi Umama, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam asema hivi: inna ahadakum idha arada an yakhruja an yadkhruja min almasjidi, inna ahadakum idha arada an yakhruja min almasjidi, mmoja wenu akitaka kutoka msikitini, wakati yuwatoka, Mtume asema tadaat junudu iblisa wa ajlabat, Ibilisi huwaita wale majeshi yake, huwaita watu wake mpaka wakakusanyika. Mtume asema wajtamaat kama tajtamiu nahlu ala yasubiha, wale maaskari wa Ibilisi hukusanyika kama namna wanavyokusanyika nyuki katika ule mzinga wao. Hapo ni mtu ataka kutoka msikitini. Mtume asema fa idha qama ahadukum, mmoja wenu akisimama ala babil masjidi, pale kwenye mlango wa msikiti, akisimama pale kwenye mlango ataka kutoka, Mtume asema faliyaqul, aseme yule bwana, Allahumma inni a'udhu bika min iblisa wa junudihi, ya Rabbi najilinda na Iblisi na askari zake. Mtume asema fa innahu idha qalaha lam yadhurruhu, ukishakuyasema haya maneno Iblisi hawezi kudhuru. Kwa nini Ibilisi awaite watu wake wasimame nje ya msikiti wa kungojea utoke? Kwa sababu hakuna kinachomuudhi zaidi ya mja kwamba ameingia msikitini amefanya taa. Kwa hivyo wako pale nje wakungojea ili ukitoka tu wawe ni rahisi wao kukupoteza. Lakini Mtume asema ukiyasema haya maneno Allahumma inni a'udhu bika min iblisa wa junudihi, Mtume asema Iblisi hawezi kukudhuru kwa sampuli yoyote wakati watoka msikitini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akishakuingia msikitini, ni mambo gani ndugu zangu bora zaidi yafanyike msikitini? Mwongozo wa Mtume ni mambo gani? Mambo ambayo mtu akiingia msikitini ni bora zaidi ayafanye ni kukithirisha kusoma Qur'ani. Mtu akiingia msikitini ni akithirisha kusoma Qur'ani. Ikiwa hasomi Qur'ani, alete tasbihi, tahlili, tahmidi, takbir, aseme subhanallah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah, Allahu akbar, na dhikri nyingine, dua nyingine zozote. Utamswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Zote hizi ukiwa msikitini ni bora uzilete. Na miongoni mwa mambo ambayo ni bora mtu akiingia msikitini ayafanye ni kuyafanya haya tunayoyafanya, Kuzungumza maneno ya Mwenyezi Mungu, kuzungumza maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuzungumzia masala ya fiqhi, ambapo ndugu zangu fiqhi ndiyo ibada. Fiqhi ndiyo ibada. Mimi mara kwa mara ndugu zangu nazungumza, si kwamba labda nashambulia mtu, lakini wallahi kuna baadhi yetu hatujui kuswali, na mpaka twatoka mvi hatujui kuswali. Kwa nini? Kwa sababu hatukujishughulisha na fiqhi. Na ndio hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ataletwa mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, zaidi ya miaka 60 ameishi. Mwenyezi Mungu amuulize, umri wote niliokupa miaka 70 80 umeitumia namna gani? Yule bwana amwambie Mwenyezi Mungu, mimi sikukosa kipindi msikitini. Mimi Shamsul Huda kabla ya adhana tayari niko msikitini, na ngoja ya adhana na ngoja ya swala. Mwenyezi Mungu amwambie, haukuswali. Ya Rabbi, miaka 60 mimi naswali. Mungu amwambie, hukuswali. Uliswali vipi wakati swala yako haikukamilika masharti, haikukamilika nguzo, haikukamilika kitu kadhaa? Mtu kama yule aingie motoni, na wakati hapa duniani alikuwa hatoki msikitini. Kwa hivyo ndugu zangu, katika mambo muhimu ambayo ni dharura yafanyike ndani ya misikiti ni watu wasomeshwe ilmu ya fiqhi na wasomeshwe baki ya masomo yanayowafaa katika dini. Ndugu zangu, mtakubaliana, mimi nilipofungua macho, pamoja na umri wetu kuwa ni mdogo, lakini tulipofungua macho tuliona misikiti ya Kisauni, tuliona imma ni darasa baada al-maghrib, na darasa yenyewe ni fiqhi. Wanaosomeshwa fiqhi si watoto, ni watu wazima. Nazungumza mambo ambayo tumeyaona. Wanaosomeshwa fiqhi ni watu wazima. Nimemuona babangu awasomesha fiqhi watu wazima. Yeye ni baada al-maghribi, watu wamekuja msikitini, watu wameshika risala, watu wameshika safina, watu wameshika duraru, na mzee ameketi yuwawasomesha watu wale vitabu hivi. Ni kina nani wanaosomeshwa? Ni watu wazima. Hawaoni haya kwamba sisi ni watu wazima tutasoma namna gani. Hawaoni haya kuuliza sisi ni watu wazima tutasoma namna gani. Mpaka nakumbuka na sisi ni wadogo twakulia sasa, tumenunuliwa fiqhi na sisi twaketi pamoja na watu wazima twasomeshwa fiqhi. Mwenyezi Mungu awarehemu wazee wetu. Leo ndugu zangu hakuna, iangalie misikiti, hata darasa misikiti mingi hakuna. Sikwambii darasa ya fiqhi, watu wakimaliza kuswali ni kutoka, hata darasa la kumbushwa watu ni Ijumaa mpaka Ijumaa, na si muongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Tukubaliana ndugu zangu, tukifungua macho pamoja na umri huu mdogo tulioko nao, lakini kila msikiti ukiingia kulikuwa kuna hizbu za Qur'ani asubuhi na magharibi. Hizbu namna gani? Watu wataketi dori, watu wataketi dori, utawaona watu wazima kwa vijana. Watu wale kila mmoja ashika msahafu, imma mtu atasoma nikara, wengine wamsikiza, au mtu atasoma kama watu ni wengi, watu watasoma kama ni aya 10 10, wengine wamsikiliza. Watu wazunguke dori kila siku juzu moja. Kwa hivyo katika misikiti ile ambayo tumeiona, ilikuwa kila mwezi watu wakipata khitma, kila mwezi msikiti watu wahitimisha, na siku ya kuhitimisha tena utaona kumeletwa vyakula na kulingana na watoto wakati ule huwa tuwaulizia watu wako juzu ngapi? Wako juzu 28. Ehe. Na wewe waketi siku ile wasoma 28, wasoma 29, wasoma 30, kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba ikifika ile siku ya 30 watu wakimaliza kuhitimisha kutaletwa makuku, kutaletwa mofa, kutaletwa mahamri, kutaletwa mituzi ya rojo. Tabahan ni mambo ya kitoto, na ilikuwa ni mambo sisi tukiona ndio kupata ndio kufaulu. Lakini angalia namna watu walivyokuwa wakijilea na Qur'an. Basi mimi ndugu zangu siwaambii misikitini, la, mimi nawaambia mpaka mabarazani, hizbu ambapo kwamba tumezisoma mlaleo pale kwa mzee Bakari, Mwenyezi Mungu amrehemu, tumefungua macho, hizbu yaendelea kila baada salati alfajiri. Kama hukusoma baida pale Ni mahali mwenyewe watengeza vitanda, makabati. Mwafika hapo watu tele, musome hizbu mpaka mumalize, muletewe chai munwe. Hata kama tulikuwa tukienda kwa ajili ya chai haina neno, lakini tulikuwa tukipata nini? Tukipata Qur'ani. Yani utaona yale malezi ya zamani. Leo ndugu zangu, ukiwaambia watu waweke hizbu misikitini utaambiwa ni bid'a. Wallahi ndio maisha tunayoishi sasa hivi. Tukianza kuwahimiza watu, jamani, misikitini baada al-maghribi wekeni hizbu za Qur'ani, mtaambiwa hiyo ni bid'a, mtume hakufanya. Jamani, basi kwenye warsha zenu, sehemu zenu za kazi, wekeni sehemu za kusoma, haikufai. Yani ile baraka iliyokuweko zamani yote imeondoka kwa jina moja tu, bid'a. Ulifanyalo bid'a, ulifanyalo mtume hakufanya, ulifanyalo lete hadithi ya kuwa mtume amelifanya. Subhanallah. Na ndio leo ndugu zangu, angalia misikiti. Wewe uliona msikiti ukafungwa baina al-maghrib wal-isha? Ni msikiti gani hufungwa baina al-maghrib wal-isha? Ni hii misikiti yetu. Ni misikiti gani ambayo watu wakimaliza kuswali alfajiri wataambiwa tokeni tokeni, takufunga misikiti? Ni misikiti yetu. Lakini tukifungua macho tumeona misikiti baada alfajiri haifungwi, watu wataketi ndani mpaka mtu ataswali salatu al-ishraqi, ataswali salatu dhuha, ndio atoke ende zake. Lakini ndugu zangu, tukiangalia hali zimebadilika. Msikiti utauacha wazi, utasema kuna watu wataswali ishraqi, wataswali salatu dhuha, hakuna mwenye kulifanya hilo, kutaingia watu vibaka, wataiba mashini za misikiti, imebidi misikiti ifungwe kwa sababu hakuna tena watu ambao wana nafasi ya kuketi misikitini. Kwa hivyo ndugu zangu, nimeyazungumza haya si kwamba labda nashambulia watu maalumu, lakini nazungumza tuliyoyaona na ambayo tuyaona sasa, na hatujui watakao kuja baada yetu wataona nini baada ya hapa. Lakini ile baraka ambayo ilikuweko zamani hakuna. Na miongoni mwa baraka ambazo kwamba tumeziona, tumeona darasa ndani ya misikiti, tumeona hizbu ndani ya misikiti, tumeona hizbu wacha misikitini mpaka watu kufanya hizbu kwenye kazi zao. Tumeyaona mambo kama hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kuhusu misikiti, fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal. Mwenyezi Mungu asema hii misikiti imejengwa kwa ajili ndani atajwe Mwenyezi Mungu, kuletwa tasbihi asubuhi na jioni. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema, wa man yu'azzim hurumati llahi fahuwa khairun lahu 'inda rabbih, atakayetukuza yale matangazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni kheri kwake yeye kwa Mola wake Jalla Jalaluhu. Misikiti hii ndugu zangu, muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ndani kufanyike yale yanayostahili kufanyika. Na ndio yule bwana mmoja aliyekuja msikitini kwa bwana Mtume na amebanwa na mikojo, hadithi maarufu. Yule bwana akaenda katika kipembe cha msikiti akaanza kukojoa. Masahaba wakamkemea, Mtume akamwambia mwacheni. Yule bwana akakojoa mpaka akamaliza haja yake. Kisha Mtume akamuita, akamwambia masahaba, pale kwenye mikojo mimineni ndoo ya maji. Kisha akamwambia yule bwana, inna hadhihi almasajida la tasluhu li shay'in min hadha albawli wala alqadhar. Hii misikiti haifai kukojolewa ndani yake, wala alqadhar, wala haifai kutiwa uchafu ndani yake. Innama hiya lidhikri llahi ta'ala wassala. Hii misikiti imewekwa kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya kuswali, wa qiraati alqur'ani, na kwa ajili ya kusoma Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ya misikiti, katika mwongozo, sisi kwa mfano hapa tulioko kwenye hili darasa hivi sasa, takriban tumeingia kabla ya swala. Sote tumeingia kabla ya swala, tumeketi mpaka kumeswaliwa, bali wengine wetu wameingia hata kabla ya adhani ya kwanza au kabla ya adhani ya pili. Na baada ya kuswali tumeketi, tuna takriban dakika 30 na tuzungumza mwongozo wa Mtume. Ukiangalia kuanzia tuingie msikitini mpaka kutoka, takriban tuna gisagizima, tuko hapa ndani ya msikiti. Katika mambo ambayo sisi twayasahau, Ni nia ya i'tikafu. Katika mambo ambayo tuyasahau, ile nafsi ya kwamba tumeingia msikitini, basi muongozo wa Mtume Muhammad, tia nia ya i'tikafu, nawaitu al-i'tikafa lillahi ta'ala. Ule muda wote ambao uko msikitini wangojea swala, baada ya swala uko ndani ya darasa, ule muda wote ni gisaji moja, ni gisaji moja na robo, mbali na thawabu kwamba tufanya darasa, mbali na thawabu kuwa tuangojea swala, kisha kuna thawabu mbali za kuwa huyu bwana ametia nia ya i'tikaf. I'tikaf katika madhhabi yetu sisi Shafiia, sizungumzii madhhabi mengine, katika madhhabi ya Shafiia ambayo tufuata i'tikafu hata kama ni lahdha ya sihi, hata kama ni lahdha ya sihi. Mimi nimeingia msikitini, naja hapa nikae kama dakika moja nichukue kitu nitoke, basi katika madhhabi ya Shafiia nikisha kuingia niseme na waitul i'tikafa, nitie kwa moyo wangu na waitul i'tikafu, ile dakika moja nitakayoketi nichukue kitu nitoke, nishaandikiwa kuwa mimi nimefanya i'tikafu. I'tikafu yafaa ndugu zangu hata mwenye kuupita msikiti. Soma katika Al-Adhkari ya Imam An-Nawawi, asema fayambaghi lilmari an yanwi al-i'tikaf, yani hata kama wapita umeingia na mlango ule watoka na mlango huu, nafsi ya kwamba wapita wewe tia nia i'tikaf. Ule muda ambao uko mlango ule mpaka utoke na mlango huu, waandikiwa thawabu kwamba wewe umeketi i'tikaf, hata kama ni lahdha, hata kama ni sekunde, usipoteze thawabu ile. Ikiwa kuna mtu hajatia ni itikafu, atie ni itikafu. Nataraji inshallah sote tulioko hapa tushatia ni itikafu na tusilisahau hili jambo. Si alfajiri peke yake, tusilisahau. Tukiingia msikitini tutie nia ya itikafu. Tukiingia msikitini kwa ajili ya swala, kwa ajili ya nini, kwa ajili ya nini, nafsi ya kwamba tumetawadhi tumeingia msikitini, tukumbukeni i'tikaf nia ili tupate zile thawabu za i'tikaf. Lakini ndugu zangu, vile vile mbali na kutia nia i'tikaf, katika mambo ambayo ni dharura yafanyike msikitini kwa yule aliyoko msikitini, ukimuona mtu yuwafanya jambo baya, ni makosa kunyamaza. Tuko msikitini hapa, amekuja mtu yuwaswali, aswali ndivyo sivyo, na wewe umeangalia swala yake umeiona ina kasoro, mwambie billati hi ahsan, mashallah swala yako ni nzuri, lakini lau ungeliswali sampuli kadhaa ingelikuwa bora zaidi. Hivi unavyoswali Mtume amekataza. Umeingia msikitini umeona vijana pengine wafanya kelele, au umeingia msikitini umewakuta watu wameketi wazungumza mazungumzo ya kidunia, basi fanya ile alamru bil maarufi kwamba hili mnalolifanya si sawa. Ikiwa mtaka kuzungumza biashara zenu, zungumzeni nje ya msikiti, kwa sababu msikiti ni mahali pa ibada kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Ndio mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Pamoja na kwamba kuamrisha mema na kukataza maovu hata nje ya msikiti lafanyika, lakini msikitini imekokotezwa zaidi, kwa sababu hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu na ni lazima nyumba hii ifanyiwe taadhim na ifanyiwe ijlal, itukuzwe. Katika mambo ambayo ndugu zangu ni muhimu yapatikane msikitini, mtu baada ya kuingia asiketi mpaka aswali rakaa mbili tahiyatul masjid. Katika mwongozo wa nyuma, wakati nikizungumza swala za Ijumaa, swala ya Ijumaa, tulitoa hadithi kwamba Mtume alayhi salam siku moja yuwatoa khutba, akaingia bwana akaketi. Ilikuwa anaeleza kwamba katika mwongozo wa Mtume awaweza kutoa khutba kisha ukaikata khutba kwa jambo lililotokea, ukalizungumza lile jambo lililotokea, kisha ukaunganisha khutba yako. Mathalan, niwapigie mfano wa karibu wa kisasa. Naweza kuwa mimi niko juu ya mimbar natoa khutba ya Kiarabu, lakini nikaona watu wamejaa msikitini na huku mbele kuna nafasi na kuna watu kule wamesimama, na si sawa. Mtume amekataza mtu kuja Ijumaa amechelewa apasue safu, takhatu riqab, uzipasue laini uje huku mbele. Mtume amekataza, lakini nafasi iko, walioko huku mbele hawataki kusongea. Basi Naweza nikaikata khutba nikamwambia watu songeeni mbele ili na wale kule nyuma wapate nafasi. Au katika fikhi wanasema ikiwa huku mbele hawataki kusongea, khatibu ashawaambia songeeni mbele, hawataki kusongea, khatibu aweza akawa amekata khutba, aweza akamwambia wale ambao wako nje, pasueni safu muje mkae huku mbele, kwa sababu katika fikhi wamekubali ikiwa nafasi iko na watu hawataki kusongea, waweza ukapasua ukaja. Walichokataza huku mbele kumejaa, hakuna nafasi, na wewe na lazima upasue laini uje ukae huku huku mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwatoa khutba, akaingia bwana akaketi. Mtume akaikata khutba, akamuita fulani, umeswali rakaa mbili za kuwa msikiti kuwa mkuu bado? Mtume akamwambia qum fasalli rak'atayn, simama usali rakaa mbili, kuonyesha ya kwamba katika mambo yanayofanyika msikitini, ndugu zangu, mtu akiingia ndani ya msikiti asikae mpaka kwanza asali rakaa mbili. Ni za nini? Ni rakaa mbili tahiyatan lilmasjidi, yuwa mkuu wa msikiti. Lakini ndugu zangu, yawezekana mtu akaingia ima amesahau, mtu za msikiti amesahau, hakuketi, hakuswali tahiyatul masjidi, ameketi. Na ukishakuketi ile fadhila ya tahiyatul masjidi huwa ishaondoka. Basi wanazuoni wasema muongozo wa Mtume Muhammad, ukikosa kuketi tahiyatul masjidi, ukikosa kuswali tahiyatul masjidi, ushaketi, sema subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Baadhi ya salafu na salih wasema useme maneno haya yatakuwa yametosheleza zile rakaa mbili za tahiyatu almasjid. Ndugu zangu, tumalizie katika mambo ambayo kwamba hayafai kupatikana msikitini ni kufanyika biashara ndani ya msikiti. Katika mambo ambayo kwamba hayafai kupatikana msikitini ni mtu kutafuta kitu chake kilichopotea ndani ya msikiti. Mtu aje aseme, asimame pale atuambie, jamaa, nimeangusha simu yangu, nimeangusha miwani yangu, nani ameiona? Mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, akija mtu akilifanya hilo, akiulizia kwamba amepoteza kitu, sio tumuelekeze tumekiona wapi. Mtume asema man sami'a rajulan yanshudu dhalatan fil masjidi, atakayemsikia mtu yuwatafuta kitu kilichopotea msikitini, faliyakul, amwambie yule bwana, la raddaha Allahu alayka, Mwenyezi Mungu asikirejeshi kwako. Kisha Mtume akasema fa innal masajida lam tubna lihadha, misikiti haikujengwa kwa ajili ya kazi hizo. Mtume amzungumzia nani? Amzungumzia mtu aliyekuja msikitini yuwatafuta kitu chake kilichopotea, ameketi pale. Sasa yuwatuuliza sisi, jamaa, nani aniokotea kitu changu? Nani aniokotea kitu changu? Mtume asema badala ya kumuelekeza, mtumwambie la raddaha Allahu alaika, Mwenyezi Mungu asikirejeshe kitu kama hicho. Katika hadithi nyingine ya mwisho, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema, hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abu Huraira, idha raaitum man yabi'u au yabta'u fil masjidi, mukamuona mtu yuwauza kitu msikitini au mukamuona mtu yuwanunua kitu msikitini, yani biashara yafanyika msikitini, Mtume asema faqulu, semeni, kumwambia nani? Anayeuza au kumwambia mwenye kununua, mwambieni la arbaha Allahu tijarataka, Mwenyezi Mungu asiipe faida hii biashara yako, Mwenyezi Mungu aipe hasara. Kisha Mtume akasema wa idha raaitum man yanshudu fihi dhalatan, na mkamuona mtu yatafuta kitu kilichopotea msikitini, faqulu la radda Allahu alayka, semeni Mwenyezi Mungu asikuregeshee kitu chako. Huu ndugu zangu ndio muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wakati akitoka nyumbani yuenda msikitini, akiingia msikitini, akitoka msikitini, na mambo ambayo ni bora yafanyike ndani ya msikiti tumependa nayo tuyataje, kwa sababu ndugu zangu, alhamdulillah, tuna madhambi twafanya, lakini hili kwamba Mwenyezi Mungu ametupa tanabuhi, ametupa ufahamu ya kwamba tukisikia adhani hatuoni raha kuketi nyumbani mpaka tuje msikitini, tusemeni alhamdulillah. Basi tukija msikitini ndugu zangu, tupatilize yale mambo ambayo ni bora yafanyike ndani ya msikiti.
Awezaye kusoma Qur'ani asome Qur'ani, awezaye kuleta tasbihi na tahlili na tahmidi alete, awezaye kushika kitabu hata kama ni cha Kiswahili swali na mafundisho yake asome. Awezaye kumfikiria utendakazi wa Mwenyezi Mungu afanye. Yule ambaye kwamba hawezi yote na kila atakayeingia akae atie nia i'tikafu, ili tuendelee kupata thawabu ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah tutaraji kesho imma tutamaliza masala ya nyuradi za Bwana Mtume Muhammad, imma tumalize kesho au pengine tuangalie masala mengine katika ambayo yanamuongoza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.